Asante sana wanabunge. Kwa majina naitwa Kelvin Kisia. Mimi naanza na mada ya Eric Omondi. Eric Omondi, ile kitu ambayo umefanya jana ni kitu ambayo hata hakuna MP anaweza fanya hii Kenya. Kwa sababu kuna mtu hapa anasema kwamba Eric Omondi unatafuta pesa. Wewe uko na pesa. Na kama ni jina ushatengeneza. Na ile kitu ambayo Eric Omondi anafanya, anatetea Kenya na wale mama mboga ambao William Samoei Ruto alikuwa amedanganya na alikuwa ameambia ya kwamba atawapromote. Eric Omondi ameonyesha ya kwamba mama mboga William Samoei Ruto amewawacha chini. Ile kitu ambayo Eric Omondi umefanya next round, enda Sorogois, chukua sasa kuku za William Samoei Ruto ulete State House sasa. Hiyo ndio kitu tukipata watu 10 kama Eric Omondi, Kenya inaendelea mbele. Na ule mtu ambao anakashifu Eric Omondi, ita baba yako na mama yako aende afanye vile Eric Omondi anafanya.
Jalang'o amewatumia thao.
So mimi ningesema ya kwamba Eric Omondi ako on the right track na Eric Omondi ako direct kwa MP. Ako direct kwa MP. So nikienda kwa mambo ya Ian Njoroge, umefanya kitu kingine ambao kwanza ni ya maana. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wewe hujawahi kutana na karau. Wakati utakutana na karau ndio utajua karau ni nani akifika usiku. So Ian, hii ni wakati hata ikifaa ukitoka cell, wewe ukuwe jeshi, mkuu wa jeshi direct.
Ukuwe Ogolla.
Hiyo wewe ukuwe, hiyo replacement ya Ogolla ukuwe hapo. Kwa sababu kupiga karau mtu wa 18 years sio jokes. Na unajua making more worse, amepiga karau ni Jaluo. Mimi sijawahi ona Mkikuyu anapiga karau Jaluo. So kumaanisha kwamba makarau ambao wanaitwa Wajaluo, endeni mkule omena mshibe. Kwa sababu kama 18 years boy anaweza kugonga, and then hii Kenya tu ni kama tunaelekea pahali pabaya. Asante sana. No.